Siku ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 6 2021 tumeamka na taarifa za huzuni ambazo zinamhusu mchekeshaji Mzee Matata ambaye amefariki dunia katika hospitali ya Muhimbili ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Taarifa zinaeleza kwamba Mzee Matata alifariki dunia usiku wa kuamkia leo majira ya saa 5:30 usiku. Tumemtafuta Mkwere ambaye anafunguka chanzo cha kifo cha Mzee Matata na ratiba zote za shughuli za mazishi ambapo yatafanyika siku ya kesho katika makaburi ya Marapa Buguruni.
Mzee Matata alikuwa na ugonjwa wake ulikuwa unamsumbua kwa kipindi kirefu kidogo, ni sukari, mpaka umauti umemkuta, sababu ni ugonjwa huo wa sukari. Ni mimi nilikuwa nyumbani, nipata zile taarifa kutoka hospitali kwa muda ule. Tumeshirikiana na familia yao na msemaji mkuu wa familia kwamba Mzee Matata alikuwa anakaa kwa Alimboa, njia ya Kigilagila Geti Rumo, lakini kwa kuwa ana mjomba wake ameamua msiba ufanyike Chamanzi kwa Mkongo, kituo cha Mkongo, na mazishi yatafanyika kesho kwenye makaburi ya Buguruni Malapa, ambaye Matata wazazi wake walizikwa hapo pamoja na ndugu zake, kesho saa 7 mchana. Kiukweli sisi kama wachekeshaji tuna mtihani mkubwa sana kuondokewa na kipenzi chetu. Najua watu washazoea kutuona sisi tukiwa watano, na tunajua hata tukipanga story ya watu watano tunajua ni kitu gani ambacho tunakilisha kwa wananchi wetu au wadau wetu. Kwa hiyo naomba wananchi wetu, wadau wetu, tuna wakati mgumu, naomba tuwe nao karibu, tuwe nao pamoja, na mazungumzo kwa kutufariji kwa kipindi hichi kigumu. Kikweli ni kipindi kigumu, kigumu sana, kigumu.